Wafuatao ni wachezaji 6 walioweka rekodi kwenye historia ya soka wakiwa na jezi namba 7 mgongoni. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram Deofesto TZ. Suala la wachezaji kuvaa jezi namba fulani mgongoni mara nyingi huwa linaongozwa na imani ama pengine mapenzi ya mchezaji mwenyewe. Wakati mwingine huvaliwa kwa sababu tu kuna mchezaji fulani alishawahi kuivaa jezi fulani ndani ya klabu yake. Ila hii hapa ni listi ya wachezaji 6 ambao wamewahi kufanya mambo makubwa kwenye historia ya soka ulimwenguni wakiwa wamevaa jezi namba 7 mgongoni. Wa kwanza ni Robert Pires. Robert Pires alidumu kwenye kikosi cha Arsenal kwa miaka 6 pekee, lakini ilitosha kumpa heshima kwenye klabu hiyo na kuwa miongoni mwa wachezaji wa kukumbukwa kwenye historia ya Arsenal. Baada ya mafanikio makubwa kwenye michuano ya Kombe la Dunia na Euro mwaka 1998 na mwaka 2000 akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa, Robert Pires alijiunga na The Gunners na kukiongoza kikosi hicho kutua makombe matatu ya FA na mataji mawili ya ligi kuu ya nchini Uingereza. Namba 2 ni Luis Figo. Luis Figo anatajwa kama nahodha wa aina yake kuwahi kutokea kwenye timu ya taifa ya Ureno, ambaye alikuwa akivaa jezi namba 7 na kupata mafanikio makubwa. Winga huyu aliyekuwa na uwezo wa hali ya juu kipindi cha kusakata gozi la ng'ombe, anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukimbia na mpira huku akiwaacha mabeki, ikiwa ni pamoja na kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake kufunga mabao. Licha ya kutotwaa taji lolote akiwa na timu yake ya taifa, Luis Figo anabaki kuwa miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea Ureno na anakumbukwa zaidi na mashabiki wa International Milani na Real Madrid, vilabu alivyowahi kuvitumikia kutokana na uwezo wake alioonyesha kwenye historia ya michezo aliyocheza kwenye timu hizo. Namba 3 ni Ken Dalglish. Ken Dalglish alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya Liverpool kwenye miaka ya 1970 na mwaka 1980 na anatajwa kama wachezaji bora kuwahi kuitumikia klabu ya Liverpool. Dalglish alikuwa anavaa jezi namba 7 ambayo ilikuwa inavaliwa na mkongwe mwingine wa Liverpool, Kevin Keegan, lakini alifanikiwa kupata mafanikio makubwa kuliko aliyemtangulia kuvaa jezi hiyo. Namba 4 ni Eric Cantona. Mashabiki wa soka nchini Uingereza walimpa jina la Premier League Bad Boy, ila ukweli unabaki kuwa Eric Cantona ni miongoni mwa majina yenye heshima kuwahi kuvaa jezi namba 7 kwenye klabu ya Manchester United. Licha ya kuchukiwa na baadhi ya mashabiki, Eric Cantona alifanikiwa kuwateka mashabiki wengi wa United kutokana na uwezo aliokuwa nao na kiwango alichokuwa akikionyesha kunako dimba. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa alidumu United kwa miaka 5 tu, lakini aliweza kufunga magoli 80 na kushinda mataji kibao, ikiwa ya mataji matatu, yani treble, mnamo mwaka 1999 pale walipoingoa klabu ya Bayern Munich. Namba 5 ni Garrincha. Garrincha ni jina maarufu kwenye historia ya soka la Brazili. Jina lake halisi ni Manuel Francisco dos Santos. Anasimama kama mchezaji bora kuwahi kutokea ambaye alikuwa akivaa jezi namba 7 mgongoni, akiwa amekiongoza kikosi cha Brazili kutua kombe la dunia mwaka 1972 bila ya kuwa na gwiji Pele. Legendi huyo wa Brazili alichaguliwa kwenye kikosi bora cha karne ya 20 na timu ya FIFA ya wachezaji bora wa muda wote kwenye kombe la dunia. Anachukuliwa sana kama mmoja wa wachezaji bora zaidi wa wakati wote na wengine mpiga chenga mkuu zaidi kuwahi kutokea. Namba 6 ni Cristiano Ronaldo. Star huyu raia wa Ureno yumo katika orodha hii ambayo nimekuandalia, aliyefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Real Madrid. Anafunga listi yangu hii ya wachezaji waliowahi kupata mafanikio makubwa akiwa ndani ya jezi namba 7.
Ronaldo alianza kupata mafanikio kwenye klabu ya Manchester United ambapo alionyesha uwezo wa hali ya juu kabla ya kuhamia Hispania mwaka 2009 na ameendeleza rekodi ya kufunga magoli mengi ambayo itawachukua muda mrefu mastraika wengine kuivunja rekodi yake. Cristiano Ronaldo amevitumikia vilabu vya Sporting Lisbon, klabu ya Manchester United, klabu ya Real Madrid na klabu ya Juventus. Hiyo ni Fahamu Zaidi, na mimi ni Deogratias Festo Diof. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.